Tunaposema utambulisho tunamaanisha nini? Nini maana ya utambulisho? Wazungu wanasema identity. Identity, utambulisho. Nini maana yake? Huu ni ule wasifu. Utambulisho ni ule wasifu wa mtu au kitu. Utambulisho ni ile hali ya kuelezea wasifu wa mtu au kitu, nikiwa na maana kwamba unaelezea vile huyo mtu alivyo, unaelezea vile kitu kilivyo, unakitolea utambulisho wake, kwamba ninavyomfahamu huyu anaitwa fulani, amesoma elimu ya sekondari katika sekondari fulani, lakini masomo yake ya diploma alichukua katika chuo fulani, na digrii yake alichukua katika maeneo fulani. Hapo unakuwa unazungumzia utambulisho wa mtu ambaye unamwelezea. Hebu sema utambulisho mpya. Hata hivi ninavyoongea, kuna vile ambavyo watu wanakutambua wewe, wanakutambulisha. Wakati mwingine tunapotaka kufanya jambo, iwe ni mikutano, pengine mikutano ya Injili, mikutano ya kiserikali, mikutano ya vitu mbalimbali, tunaweka matangazo. Yale matangazo yanaleta utambulisho, yanazungumzia habari ya utambulisho ambao utakuwa unaelezea hilo tukio ambalo linakuja. Haleluya, haleluya. Utambulisho unasaidia kuelezea kitu au mtu ambaye anatakiwa kufahamika au kujulikana kupitia huo utambulisho. Haleluya, haleluya. Na tukisoma katika kitabu cha Luka sura ile ya kwanza, Luka sura ya kwanza kuanzia mstari wa 26 na mistari kadhaa pale ukiendelea, Biblia inazungumza kwa habari ya Yesu ambaye alitambulishwa. Luka sura ile ya kwanza mstari wa 26, Biblia inaelezea vile ambavyo Yesu alitambulishwa. Natamani sana sana upokee utambulisho mpya katika jina la Yesu. Yesu anatambulishwa. Kusoma katika Luka sura ya kwanza 26, Biblia inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu nawe. Nawe akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Haleluya wapendwa. Biblia inaeleza hapa kwamba alitumwa malaika, Mungu akamtuma malaika Gabrieli. Huyu malaika alitumwa kwa kazi moja tu, ya kuja kuonana na bikira ambaye alikuwa anaitwa Mariamu katika mji ule wa Nazareti. Akaenda kuonana naye, lakini lengo la kuonana naye ni kuleta utambulisho wa mtu mmoja ambaye atazaliwa, ambaye atakuja duniani. Na Mariamu anapokea utambulisho kibinadamu, anasema kama utambulisho huo sio tu unanipa taarifa ya huyo mtu na vile atakavyokuwa, lakini nitambeba katika tumbo langu. Hili jambo ni gumu kwangu, hili jambo haliwezekani kwangu. Kwa hiyo tunaona kwamba kabla ya Yesu kuja duniani alitambulishwa. Hebu kanisa sema, kabla ya Yesu kuja duniani alitambulishwa. Mnisaidie basi sauti zenu, mnanong'ona jamani. Sema, kabla ya Yesu kuja duniani alitambulishwa.
Kabla ya Yesu kuja duniani alitambulishwa.
Rudia tena, sema kabla ya Yesu kuja duniani alitambulishwa.
Kabla ya Yesu kuja duniani alitambulishwa.
Yaani kabla ya Yesu kutokea duniani kuliletwa utambulisho, na mtambulishaji wa kwanza aliyekuwa anaelezea huyu atakayekuja ni nani ni malaika Gabrieli. Alitumwa kutoka mbinguni kwa Mungu Baba Ili kuja kumwelezea Yesu ni nani, na akaanza na Mariamu, akaanza na Mariamu. Haleluya! Lakini tunamuona pia Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji anaelezea utambulisho wa huyu ambaye yeye hana uwezo hata wa kufungua gidamu za viatu vyake. Akasema, mimi ninawabatiza kwa maji, lakini kuna huyu ambaye atakuja atawabatiza kwa Roho na kwa moto. Nani? Yesu Kristo. Haleluya! Kwa hiyo Yesu akaletewa utambulisho, na ule utambulisho ambao Yohana aliusema kwa watu, watu wakamsikiliza Yohana kwamba huyu anaelezewa ni nani, wakawa na shauku ya kutaka kumjua huyu ambaye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Watu wakawa wamejiandaa, wanasubiri huyu aliyetambulishwa. Halo, ninasema na mtu hapa, ninasema na mtu hapa, ninasema na mtu hapa yeah. Kwa hiyo nataka nikwambie mpendwa, mambo yote ambayo unayafanya yanafanywa ndani ya utambulisho. Inawezekana ulifanya vitu ukafika katika viwango fulani vya kutokufanya vizuri, lakini kwa sababu ya jina lako limetambulishwaje? Halo, unatambulishwa namna gani? Wewe unajitambulishaje na wengine wanakutambulisha vipi? Kwa kiwango kile unachotambulishwa ndicho kiwango hicho hicho utatembea. Lakini nataka niseme na wewe siku ya leo, Mungu ninayemtumikia akupatie utambulisho wa kimbingu. Haleluya! Mungu ninayemtumikia akupatie utambulisho wenye utukufu na utukufu na utukufu. Tusogee kidogo, tusogee kidogo. Niko pale kwenye utambulisho. Tuangalie watu ambao Mungu alitaka kuwabadilisha ili awatambulishe vizuri. Mungu alibadilisha utambulisho wa watu kadhaa katika Biblia. Katika Biblia Mungu alibadilisha utambulisho wao. Ukisoma katika Agano la Kale, kitabu kile cha Mwanzo sura ya 17, Mwanzo 17 mstari wa 4 mpaka wa 6. Mwanzo 17 4 mpaka 6. Biblia inasema hivi. Biblia inazungumza maneno haya: mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. Haleluya! Tunamuona hapa Mungu anabadilisha utambulisho wa Abraham. Abraham alikuwa anajulikana kwa jina hilo tangu anatoka katika nchi ya kwao Uru wa Wakaldayo, huko nyumbani kwao alikuwa anajulikana kwa jina la Abraham. Hilo ndilo jina ambalo alikuwa anatambulika. Lakini baada ya Mungu kufanya agano na Abraham, wakafika mahali akasema, sasa nataka nibadilishe utambulisho. Utambulisho wako nataka niubadilishe. Jina lako litatoka kwenye Abraham, utaitwa Ibrahim. Na kupitia hapo nitafanya agano, uzao wako utakuwa ni uzao mkuu sana, na kwako nitatoa mataifa mengi sana. Utambulisho wako unapobadilika, Mungu anapobadilisha utambulisho wako na kuufanya kuwa mpya, hauachi hivyo hivyo. Nyuma ya utambulisho kuna makusudi na mapenzi ya Mungu makamilifu. Haleluya! Nyuma ya kubadilishiwa utambulisho kuna makusudi na mapenzi ya Mungu makamilifu. Liko jambo Mungu mpaka kumbadilishia ili jina, kumuita Ibrahim badala ya Abraham, alijua utambulisho wa Abraham haujakaa sawasawa. Hata linapotajwa hili jina watu hawalielewi vizuri, hawajamtambua vizuri. Sasa ninaweka utambulisho wangu ndani yake ili atakapoitwa Ibrahim, nguvu ya hilo jina ilete mabadiliko mahali anapokwenda. Haleluya! Hebu muulize jirani yako, utambulisho wako ukoje? Utambulisho wako ukoje? Utambulisho wako ukoje? Unajua kuna watu wakitambulishwa wanasema nini fulani siendi.
Yaani unasikia wengine picha tu, ukiona picha nani anayekuja ni huyu, na huyu naye. Ule utambulisho umepigwa giza namna hii. Ukitokea kuna watu wanapishana, nani yule? Hebu jamani tuondokeni, anakuja huko. Maana yake shetani ameufunga utambulisho wako mwema, ameweka vitu vyake ndani yako. Unajigamba tu, mimi niko sawa sawa. Hamna, wamefunga utambulisho wako. Lakini nataka nikwambie, ufunuliwe utambulisho ambao shetani amefunga na upokee utambulisho mwingine.
Amen.
Haleluya. Na hii haihitaji ujieleze sana. Najua wakati mwingine mtu ambaye Mungu ameweka utambulisho wa kwake ndani, ameweka neema ya kwake ndani, hutaki ujieleze. Yaani ukiwa unatembea tu, manyanya yote yanajua pale kwa Kingalu kwamba huyu jamaa ana utambulisho mwingine. Peasi zote zinajua una utambulisho mwingine. Wafanyabiashara wanajua utambulisho mwingine. Una kitu cha ziada kwa sababu utambulisho wako ni wa kimbingu. Chomo ndani kinaona huyu mtu ana utambulisho wa kimbingu. Salamu yangu ni salamu ninaizungumza kwa mdomo, lakini ndani ina connection ya mawasiliano ya moto wa Mungu aliye hai. Badilishiwa utambulisho, unakuwa mtu wa huzuni na kulialia kwa sababu una utambulisho wa kulia. Una utambulisho wa kulia. Umekuwa ni mtu wa machozi kila dakika, kila masaa, maana una utambulisho wa machozi. Yaani madhabahu za giza zinapokuangalia zinasema huyu kawaida yake tumwekee engo ya kulialia, engo ya machozi machozi. Yaani unatambulika kwa namna hiyo. Badilishiwa utambulisho. Kuna watu tunawatambua kwa kususa. Hebu sema kususa. Sema kususa. Hey. Yaani hatumtambui kwa jina lake, tunamtambua kwa kufanyaje? Kwa kususa. Sitaki tena. Sili. Sifanyi. Yaani tunawatambua hivyo. Anaitwa jina zuri Queen, lakini la Queen hatulijui. Queen si malkia. Hilo jina la Queen hatulitambui, lakini tunamjua kwa jina moja la kususa. Wasikia yule wa kususa susa. Hawa watu wapo mpaka kwenye familia. Unasema mtoto wangu ana tabia ya kususa, dada yangu ana tabia ya kususa, kaka yangu ana tabia ya kususa. Yaani yeye anasusa tu, Yaani hataki. Hataki. Una utambulisho gani? Una utambulisho gani? Kwenye jamii yako una utambulisho gani? Nyumbani kwako una utambulisho gani? Mwingine ana utambulisho wa uvivu. Wasikia huyu yule mvivu, na inakuwa ni roho inayofanya kazi kwenye maisha ya huyu mtu. Ni mvivu, hakuna. Akifanya kidogo hivi, nimechoka. Akipewa kazi kidogo, nimechoka. Alafu ukimpa kazi kwa kumlazimisha, ataifanya huko anakutukana. Mwambie mwenzako iko hivyo. Yaani kama ukinung'unika ndio umetukana hivi. Yaani anaifanya kazi kwa sababu yeye ni wa utambulisho wa uvivu, anafanya huko anakusema, liangalie hivi. Kwani si ningefanya lenyewe? Huyu mtu unatuma nani? Kwani hapa kuna watu wengi? Kwani mpaka ndeki mimi? Kwani mpaka mimi nipange viti? Viti si vinaweza vikaja vyenyewe. Yaani ni asili, ana utambulisho wa uvivu. Hataki kusumbuka sumbuka. Hebu weka mkono wako kifuani. Sema, huu utambulisho wangu ambao naujua mwenyewe usiompendeza Mungu utoke. Amen. Kwa hiyo kuna utambulisho wa watu wamekuwa wakiendelea na huo utambulisho, identity hizo tunawaeleza au tunawaona au tunawatazama kwa namna hiyo, kwa sababu ndio utambulisho unaokuja badala ya jina lao. Yaani jina linakuja baadaye. Mwingine ana utambulisho wa kulipa visasi. Hello, ninasema na mtu hapa. Mwingine ana utambulisho wa kulipa visasi, na inawezekana umetembea mwaka 2021 ni mtu wa kulipa visasi, kama mbwai na iwe mbwai. Amenipiga kwa jiwe, mimi nitampiga kwa chuma. Huu ni utambulisho mbaya, kwamba unatambulika wewe ni mtu wa kulipiza nini? Visasi. Biblia yangu inasema kisasi ni cha Bwana. Kisasi ni cha Bwana. Ukitendewa ubaya, wewe lipa mema, alafu utamuona Mungu.
Jitoe kwenye utambulisho ambao unakuondolea uhusiano wako na Mungu. Mwaka huu 2022, jitoe kwenye utambulisho mbaya. Halo? Kuna wengine utambulisho wao ni kutunza maumivu. Yaani maumivu ya nafsi yamekuwa ni kama vile ni ile dozi aliyoandikiwa na daktari kwamba dozi hii ya Azuma utakunywa kidonge kimoja kila baada ya masaa 8. Anapiga masaa 8, kapiga Azuma kimoja, anasubiri 8 mengine apige kingine. Kuna watu utambulisho wakijenga jipeleka mbele za Mungu, wakijikagua hivi anajiona kabisa ni mtu ambaye anatunza majeraha ya maumivu. 2022, wacha kutunza maumivu kwenye nafsi yako, maana hutastareheshwa. Mungu atusaidie. Hutaweza kufanyaje kustareheshwa? Unajitambulishaje wewe mwenyewe binafsi? Tunapozungumza utambulisho, wewe mwenyewe binafsi unajitambulishaje? Unajitambulishaje? Liandike jina lako upya tena vizuri. Hebu sema nitaliandika jina langu upya. Sema nitaliandika jina langu upya. Sikiliza nikwambie, utambulisho ni wa muhimu sana. Identity yako ni ya muhimu sana. Hata eneo ambalo unaishi, utambulisho wako ni wa muhimu sana. Twende mtu mwingine. Twende mtu mwingine. Mtu mwingine huyu ni Yakobo. Katika kitabu cha Mwanzo 32 mstari wa 26 mpaka 29. Mwanzo 32 26 mpaka 29. 32 29 26 mpaka 29. Mwanzo 32, haleluya, 26 tunasoma pale. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Huyu ni Yakobo. Huyu ni nini? Ni Yakobo. Yakobo anakutana na Bwana, na alipokutana na Bwana kwa mfano wa malaika, wakaanza kupambana. Wakaanza kupambana. Baada ya kupambana, malaika anamwambia niache, anasema sikuachi mpaka unibariki. Sikuachi mpaka unibariki. Lakini kumbuka Yakobo wakati anapambana na malaika alikuwa na uadui na ndugu yake Esau. Hawakuachana vizuri tangu alipochukua urithi wa uzaliwa wa kwanza. Hawakuwa na maelewano na ndugu yake. Hawakuishi katika mazingira ya amani. Kulikuwa kuna mgogoro unaendelea. Kwa nini? Alifanya fitina kwa ndugu yake Esau. Aliiba uzaliwa wake wa kwanza. Na huu ukawa ni uadui. Wakawa wamechukiana, familia ambayo ndugu kwa ndugu hawapendani kabisa, hakuna mahusiano mazuri. Ziko familia tunazitambua na wewe unazijua, zinatambulika kwa migogoro, zinatambulika kwa mambo yasiyofaa, zinatambulika kwa uganga na ushirikina, zinatambulika kwa vitu vichafu, zinatambulika kwa ukahaba, zinatambulika kwa ulevi, zinatambulika kwa kuua nyumba za watu, zinatambulika kwa kuwafanya watoto wengine wa wengine wasiendelee kielimu. Kuna familia za namna hiyo tunazitambua, tunazitambua, na hata akili yako na ufahamu wako unazitambua. Wakati mwingine kama ni mtu anakwenda kuoa kwenye nyumba hiyo au kwenye ukoo huo, unamwambia usiende, hao watu si wazuri, wako hivi na hivi na hivi na hivi.
Ndio maana kama familia yenu ina utambulisho mbaya, mtajikuta mnafanya vitu haviendi kwa sababu mmezungukwa na utambulisho usiofaa katikati ya jamii. Wasiona rafiki yako ni nani? Yule. Wale ni washirikina, hakuna. Jamani, si kweli? Si kweli jamani? Hey, shoga yako ni nani? Shoga yangu ni fulani. Yule ni mshirikina, hakuna. Ana utambulisho kwenye familia yao, ni wanga, hakuna. Atakufundisha uganga huyo, atakufundisha kuaguliwa huyo, maana wanajulikana kwenye hiyo familia, kwenye huo ukoo. Hapa Yakobo walikuwa na migogoro, walikuwa na marumbano, hawakuwa na maelewano. Kwa hiyo Yakobo anaishi katika nchi ya ugenini huko. Yakobo anaishi katika nchi ambayo ametoka katika uhusiano wa ndugu yake, lakini huko aliko anatambua kwamba mimi na ndugu yangu hatuna maelewano. Kwenye familia yetu sisi ni watu wa migogoro, hakuna upendo. Na kama upo katika ibada hii, upo hapa, wewe umempa Yesu maisha yako, uwe chachu ya kutatua migogoro kwenye familia yenu. Wewe uwe chumvi ya kuleta maelewano, sio mzalisha migogoro.